Kenan Kihongosi wewe naye alisema kwamba angetamani mfanye mdahalo wa kitaifa na amekutaja wewe mmoja wapo, anatamani mkae naye kwenye mdahalo. Upo tayari kwanza?
Na hata alisema kwamba amekuwa akitamani lakini Heche amekuwa akikimbia.
Anakimbia.
Sasa kuna mambo nataka nikusomea hapa kidogo. Kwanza, Kenan Kihongosi anaweza kufanya mdahalo na watoto wa shule ya msingi na wanachaso, lakini na mchallenge kwenye mambo mawili na chama chao. Katiba yao inasema hivi, nani ahadi za mwanachama wa CCM inasema, moja, binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Cha pili, nitatumikia nchi yangu na watu wake wote. Cha tatu, nitajitolea nafsi yangu kuondosha umaskini, ujinga, magonjwa na dhuluma. Nne, rushwa ni adui wa haki, sitapokea wala kutoa rushwa.
Sawa.
Tano, nataka nisome ya tano. Cheo ni dhamana, sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine yoyote kwa faida yangu. Nataka nikwambie, nchi hii ina watu milioni 65. Milioni 65. Baraza la mawaziri na watu wangapi? Unaelewa? Lina watu kama 40 hivi na ni kubwa sana. Kati ya hao watu 40 ambao tuna watu milioni 65, kuna familia moja, rais, mjumbe wa baraza la mawaziri, mkwe wake waziri, mtoto wake waziri, kwamba kati ya watu milioni 65 watu wenye akili kabisa ni familia ya Samia Suluhu Hassan. Hilo kiongozi anaweza kulijibuje? Kwamba hapo haijatumika upendeleo ambao katiba yao inakataza. Cheo wamesema watapinga rushwa. Anawezaje kusema kuhusu SGR ambayo route 1 hii hapa ya kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma ilijengwa kwa dola za Kimarekani bilioni 3.9, I mean milioni 3.9, lakini roti iliyofuata imejengwa kwa mamilioni ya fedha. Anawezaje kusema kuhusu bandari yetu ambayo imepewa kwa Waarabu wa Dubai ambao ni milioni 3, wakati sisi tuko milioni 65? Hawa Waarabu mwaka 61 walikuwa 70,000, leo wana akili kuliko Watanzania wote milioni 65. Hatuwezi kuendesha bandari hiyo, wao ndio wanaweza kuiendesha.
Sawa.
Anawezaje kujibu hayo?
Sasa Heche,
Kwa debate na watoto wa primary.
Sasa
These people have failed this country kwa miaka 65. Tunazungumza kuhusu maji, matundu ya choo, barabara, nchi ya kwanza duniani yenye Tanzanite.
Lakini Nadhani Heche sasa kwa sababu hayupo hapa na mimi siwezi kumjibia anayajibuje.
Haya anayajibuje? Nataka tu nikwambie hawezi kujibu.
Nadhani hiyo hoja yake
Yaani nataka
unatumia kipimo gani kuhusu kwamba unatumia kipimo gani?
Hana majibu na hayo mambo. Hayo maswali sio yeye, sio yeye. Kusanya CCM wote waweke pale wa debate na mimi, hawezi kujibu hayo maswali. Kwa nini nchi pekee duniani yenye madini ya Tanzanite sio nchi inayouza Tanzanite kuliko zote duniani, ni India inauza? Kwa nini? Atakujibuje?
Sawa.
Kwa nini nchi pekee duniani yenye maziwa mawili makubwa, ziwa Tanganyika ambalo ni la pili kwa urefu duniani na ziwa Victoria ambalo ni pana kuliko yote duniani, watu wake hawana maji? Anakujibuje hiyo kwa miaka 65?
Sawa. Mimi nadhani sasa basi labda ukubali hilo ombi lake ili asione pia unamkimbia.
Hayo ni mambo anasema mfano.
Na muone kwamba namna gani mnaweza mkajibizana kwa maswali haya.
Akitaka kudebate na sisi tutampelekea vijana wa Chaso na hataweza kujibu.
Mheshimiwa Heche, kwenye majibu ya Kenan, mojawapo ya jibu aliyokuwa ambalo amekuwa akisema kwenye mikutano ya hadhara ambayo amekuwa nikifuatilia, amekuwa akisema kwamba maendeleo ni mchakato na nyie Chadema ni kama mmekuwa mkitaka maendeleo yatokee, lakini mnasahau kwamba hata ndani ya nyumba kuna vitu, akitolea mfano kwa mfano kwamba kuna watu wanalazimika kuhamia kwenye nyumba mpya bila kumalizia kuweka labda milango ama madirisha. Hili unalionaje?
Tuna miaka 65 tunajilinganisha na nchi kama Korea, tulikuwa pamoja. Unaelewa Korea Kusini mzee? Iko dunia ya kwanza. Samsung ambayo imetengenezwa yote, hizi AC mnazotumia humu nafikiri na kamera hizi zinatoka Korea. Mchakato wa CCM kwa miaka 65 hauwezi kutengeneza hata njiti ya kutolea nyama kwenye meno.